Mambo vipi?
Safi safi.
Shwari?
Shwari.
Poleni bwana.
Asante sana. Ndio mchezo.
Tumeona kama mchezo kwenu umekuwa mgumu sana, changamoto ilikuwa wapi?
Cha kwanza niweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa game finali ilikuwa nzuri. Game ilikuwa poa kwa washindani wetu Kigoma. Nawapongeza Kigoma kwa sababu wametoka katika, yani wametoka mbali tuseme, bila kufungwa game hata moja. Kwa hiyo nawapongeza pia kwa ushindi Kigoma, na mchezo ulikuwa mzuri tu.
Kama ulikuwa unaongea na ndugu yako, kipi ambacho mlikuwa mnazungumza kabla ya mchezo kabisa? Nilishuhudia. Kitu gani mlizungumza?
Alikuwa ananipa mawili matatu tu kwa mchezo.
Omari anaitwa.
Alikuwa ananipa mawili matatu tu niwe na mchezo mzuri, nijitahidi pia.
Huyu ni bro wako.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, mmeshinda.
Eh bwana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu. This is final. Kama unaona tuliwaweza kuwabiti na kota ya kwanza ya pili. Ile ndo ambao ndo ushindi wetu. Lakini tungeweza kucheza nao mpaka mwishoni wangetusumbua kwa sababu gani? Hawa jamaa wao ndo wamehost haya mashindano. Wapo nyumbani kwao, crowd yote ukiangalia yote ni ya kwao. Kwa hiyo tuli avoid hiyo mapema, tukasema jamani, mkiachia hao jamaa waongoze tu tumefungwa. Kwa sababu crowd yote ya kwao. Kwa hiyo tulifanikisha hilo swala kota ya kwanza tukashinda basi. Lakini so far wamecheza vizuri Dodoma, wameleta competition vizuri. Kila mtu amecheza kulingana na nafasi yake. Best performance kwa mdogo wangu ameperform vizuri kuanzia mashindano mpaka leo hii. Ameteka hisia za mashabiki wote, kama walifuatilia kila kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya, watu walikuwa wanampongeza.
Shangwe, shangwe.
Kwa hiyo shout out to him, naona jitihada zake mazoezini anazozifanya na ndo matunda yake yanakuja kulipia.
Wakati mnaingia kwenye uwanja mnaanza kucheza, kuna kitu ulikuwa unamwambia huyu, mlikutana wote wawili, kitu gani ulimsisitiza?
Nilimwambia kwamba mashabiki wote wa kwake, crowd yote ya kwake, asicheze na mwamuzi, asicheze na watu, asicheze na maneno ya watu. Yeye anachotakiwa kufocus na basketball tu, kwa sababu crowd yote ni ya kwake, watu wote wanamshangilia yeye. Kwa achane na waamuzi, wanaweza labda kumharibia, wanaweza kumtoa au wanaweza kumaliza foul. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho ambacho nilimsii, na kweli amefanikisha, hajatoka.
Watu wengi walikuwa wanamshabikia yeye na ni mdogo wako. Kwako wewe performance ni kubwa kwake, lakini haukuwa na kauli kubwa kwenye mashabiki hawa, haikukutoa kwenye mchezo.
Hapana, mimi ni mchezaji mkubwa. Najua jana kama kuna swali uliniuliza jana nikakwambiaje, mimi nacheza kulingana na situation inavyonitaka. Ukinizomea nitacheza ili uendelee kunizomea, kama utaamua kuja kwangu sawa, kama hautaamua vile vile sawa. Kwa hiyo mimi nacheza kulingana na mchezo unavyotaka. Mchezo ukitaka hivi nacheza hivi, mchezo ukitaka hivi nacheza hivi. Sikuangalia. Nimeanza kupata mashabiki hao, unaona? Hao tukifuatilia wote mashabiki wangu. Upendo umemesha kwa mdogo wangu. Siwapingi sahihi, kwa sababu mimi mkubwa na nacheza naende nafika sehemu nitaacha. Mdogo wangu ndo nampa kijiti. Ukimzungumzia Omari utanizungumzia tu mimi hata kama nimeacha kucheza. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi na kwa niko naye karibu, hata Dodoma nimemwambia nenda Dodoma. Alikuwa anataka tucheze wote, nikamwambia hapana. Nenda kacheze Dodoma. Tukicheza wote mashabiki wangu mimi watabaki kwa kwangu, watakuacha wewe. Kwa hiyo cha msingi nilimruhusu aende kucheza Dodoma, ameenda kucheza Dodoma, kweli Dodoma amemwamini. Umeona kuanzia mashabiki mpaka benchi lote la ufundi. Kwa hiyo shout out to him.
Sawa. Na natamani kufahamu pia la mwisho kwa mdogo wako, kitu gani ambacho unatamani kumwambia, kumsisitiza kwenye masuala mazima ya basketball, na lakini pia maombi ya bi mkubwa kwako unayazungumziaje?
Ili uendelee ku maintain michezo ni discipline inahitajika. Kwa hiyo nitaendelea kumsisitiza aendelee kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio itamfanya yeye afikie nilipofikia mimi. Kuhusiana na bi mkubwa, mama najua ana shida, yupo nyumbani anaangalia, hana tatizo. Nafikiri alituombea wote. Sema bahati mbaya tu, hii ni michezo. So no unaona tuko pamoja.
Yes.
Kesho tunarudi nyumbani pamoja. Si ndio? Kwa hiyo haina shida.
Tunaenda kuendelea na ligi.
Tunaenda kuendelea na ligi pamoja.
Yes.
By the way, JKT tumequalify kucheza BAL. Tunajiandaa na BAL kwa tukitoka timu moja, yani leo ngoja nikwambie siri moja.
Na nyinyi wote ni timu moja. Nipe.
Dodoma na Kigoma leo tuko tunacheza JKT kwa JKT, unalijua? JKT, JKT, Jackson, JKT, KD, JKT, Ronaldo JKT, umeshaona? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani JKT tumedominate kwenye haya mashindano.
Nataka kufahamu wote mlikuwa ni JKT, lakini nyinyi mmekuwa ni na nguvu zaidi kwenye kuperform. Wapi hao mmewazidi?
Yani experience kusema kweli, kuna mwalimu, kuna Amini Mkosa, ni wachezaji ambao wana experience, wana exposure kubwa.
Yeah, sure.
Mimi pia ni mchezaji kiongozi, naweza nikaongoza wenzangu wote. Amini Mkosa ni mchezaji kiongozi, anaweza kaongoza watu wote.
Kwa nahisi walikosa leader tu. Yeah.
Hilo ndio kubwa ambalo wewe unatamani kumwambia nini ndugu yako? Mwambie chochote ambacho unatamani kumwambia.
Hongera, hongera. Hongera kwa ushindi.
Mshike mkono sasa. Sasa hongera umemnani?
Hongera kwa ubingwa.
Asante sana.
Chochote ambacho utapata unahisi unaweza kumgawia
Kwenye nini?
kwenye zawadi
Sidhani kama hela ina thamani sana, sidhani. Mimi nimeheshimu performance yake kuanzia mashindano yameanza mpaka mwisho.
kuliko upendo.
Hela haina thamani, hela tunatafuta kila siku na tunazitumia vile vile, yes. Kwa hiyo mimi nimefurahi tu performance yake kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo finali.
Nini umejifunza kutoka kwa kaka yako?
Vingi tu. Vingi.
Kimoja
Nizamu, nizamu. Nizamu.
basi. Poa, mimi nawashukuru sana.
Tunashukuru sana.